Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story mbalimbali zinazojiri na kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi hapa bwana, tunavyozungumza ni kwamba tuko na Mr. Champagne. Mr. Champagne bwana aliweza kuchukizwa sana na kitendo cha Harmonize kuingia katika beef la maneno, vita ya maneno kati yake pamoja na Kajala Masanja, na Harmonize bwana kuwa amefunguka vitu vingi mbalimbali kuhusiana na Kajala Masanja, maisha yao ya nyuma, jinsi ambavyo yalikuwa walivyokuwa wanaishi. Harmonize ameweza kufunguka mambo mengi sana. Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimekuja kuibuka ni kwamba Mr. Champagne tunafahamu ni mtu ambaye alikuwa anaonesha nia ya kumtaka Kajala Masanja kimapenzi, lakini ndo hivyo tufahamu bwana mpaka sasa hivi kwamba lilishia wapi lile swala lake. Lakini inavyoonekana ni kwamba bado anamkubali sana Kajala Masanja na bado yuko moyoni mwake Mr. Champagne Kajala Masanja. Sasa baada ya kuona kwamba Harmonize bwana kaingia kwenye 18, kaanza bwana kurusha maneno kwenda kwa Kajala Masanja, Mr. Champagne ikabidi aingie na yeye mzigoni kumchana Harmonize kwamba aachane na Kajala Masanja, asijaribu kuimba chochote kuhusiana na Kajala Masanja. Kama ni maisha waliyaishi huko nyuma, basi Harmonize akubali kumove on. Hakuna mwanaume ambaye anafanya vitu kwa mwanamke baadaye anakuja kuanza kuvitangaza vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya enzi za mapenzi yao. Kwa hiyo Mr. Champagne amezungumza mambo mengi kwa uchungu. Nataka nikuwekea hapo video uweze kumsikiliza.
Harmonize, nyimbo yako nilifuata mwanzo mwisho. Sawa? Unaongelea Kajala na kipofu anasikia. Tunajua kama unaongelea Kajala. Sasa inabidi ujue kwamba mwena Kajala bilishakaisha. Kajala iko na mahusiano yake zengine. Na gisi iko na mahusiano yake zengine, sawa, inatakiwa aheshimiwe. Mkitafuta makiki, mtafute makiki fasi nyingine, hapana Kajala. Hamtakuwa kutukana Kajala juu mtafute kiki. Hamtakuwa kutukana Kajala juu mtafute trending. Si wengine, mie Champagne na sirika. Sifurahii hiyo tabia, sipendi kabisa. Sitaki kabisa, sitaki, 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 sitaki. Nyimbo yote fyoto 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 fyoto. Mwanamke si ni wengi. Mwanaume hautakiwi kama ulifanyia mwanamke kitu mpaka uweze tangazo lakini akiongelea. Ni makosa. Ni makosa. Na mwatakia ongea makomante za uchafu hapa. Huko fyoto. Mheshimiwe Kajala, mshono Kajala tukana mtu.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapa Mr. Champagne bwana akaja tu akaandika kwamba sitaki watu baki. Anasema anaongelea Kajala kwamba sitaki watu baki na ongelea Kajala vibaya. By the way, huyu ni Mkongo lakini anaishi Burundi, kwa hiyo Kiswahili chake kidogo kinachanganya. Kama hapa anasema sitaki wakubaki naongelea Kajala vibaya. Kwa maana yake hapo unaweza kuona sijui anamaanisha nini. Komenti za waja ndo nyingi kweli kweli ambazo wameweza kuweka hapa kwa Mr. Champagne baada ya kuposti hiyo video. Kama huyu hapa anasema kwamba wewe kenge, hebu tulia, Watanzania achana nao. Mbona Kajala Masanja akimuongelea Harmonize au nyanyui domo lako? Koma wewe, mpuuzi wewe. Anasema amekushinda ya Rwanda. Kajala Masanja kakukaa kwamba Kajala Masanja kakukataa unajishaua, fanya yako sawa, tamba pande zako, pande zetu hautambi. Mwijaku wa Burundi wewe. Huyu akaja akasema kwamba anaongea pumba tu. Huyu akaja akasema anatafuta bwana huyu, kwa sababu kwamba huyu sio wa Rwanda, huyu ni Mburundi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba unashiba ugali kaka, unashiba ugali kaka. Mwingine pia akaja akasema wewe ndo unatafuta kiki. Anasema kwamba kama mpumbavu hivi na lisura lako hilo. Kwa sababu kwamba yeye Kajala Masanja anavyomuongeleaga Harmonize mbona waga hamsemi au hamjui na yeye Harmonize ana mahusiano mengine jamani. Yeye akaja akasema pia kwamba the Bible say inabidi unyamaze bwana, na kama unataka kuongea basi Ongea vitu ambavyo vina maana. Yakaja akasema kwamba hivyo unamjua Konde wewe Luza? Unamjua Konde wewe Luza? Yakaja akasema kwamba mjulie wapi huyu? Anasema kwamba sijui ni domo zege. Yakaja akasema Champagne atakupiga. Yakaja akasema kwamba kwani huyu ni nani jamani? Yakaja akasema wacha dharau babu, msanii na star mkubwa sana kwao, ana song like Kajala Masanja makelele. Anasema kwamba ana song linaitwa Kajala Masanja, apige makelele kama hani ya kwake Zuchu. Yakaja akasema kwamba msanii mkubwa huyu mbona anaonekana ni chawa wa mapenzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba acha nyege wewe. Anasema tuliza mshono wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba baba yake na Kajala Masanja amesema sasa volume. Oh. Mwingine pia akaja akasema wewe nani kwa Kajala Masanja kwani? Kwa sababu kwamba wewe naye kwani ni nani? Mbona unaropoka tu? Kwa sababu kwamba Simba kashasema mtoto wa kiume punguza shobo utashikwa makalio. Yakaja akasema mwenye Kajala wake sasa huyu hapa. Kwa sababu kwamba anasema hebu ukome wewe. Kwa sababu kwamba mkataza na Kajala Masanja kumuongelea pia Harmonize, toa ushamba wako hapa na tunaendelea kumpa bia aongee yote. Anasema kwamba kama inakuuma kalia. Kwa sababu huyu hapa anasema kwamba manake hata endelea kumpatia bia Harmonize, kwa sababu Harmonize alisema kwamba yeye bwana Harmonize ana mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini akasema hawezi kuyazungumza kama hajanywa bia. Kwa hiyo hapa sasa anasema sio kwamba eti by the way hakusema bila kunywa bia, alisema mpaka alewe. Kwa ndio maana sasa huyu hapa anasema kwamba tuko hapa tunampatia bia endelee kuyasema yote. Kwa sababu kwambira bro Mr Champagne, mimi nahisi unakosea, maana wewe unafanya muziki nchini Burundi. Je, mambo ya muziki wa Tanzania yanakuhusu nini mwanangu? Huyu akaja akasema anakera kabisa, sio hata msanii mkubwa Burundi, ila kufuatilia mambo ya watu Burundi kwamba ila kufuatilia mambo ya watu. Anasema Burundi wapo wasanii wengi tu, ila hakuna hata mmoja anayeingilia mambo ya watu. Anasema kwamba ingelikuwa viongozi kwamba ningelikuwa mimi ni kiongozi ningempa masaa 24 au amesharudi kwao Kongo. Maana anakera sana. Issue ya Kajala Masanja na Harmonize yeye anaingilia kati kama nani? Kipindi Kajala Masanja amefanya reality show yake, mbona amemuongelea sana Harmonize mwanzo mwisho? Da, Mr Champagne bwana. Anasema kwamba ni bono kweli kweli. Bono sijui maana yake nini, sijui tusi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mahusiano zingine ndo kusema nini mkubwa angu. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha kutafuta kiki brother. Anasema hii raundi hakuna kutia huruma bro. Naona bwana. So ya subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.